Na bahati mbaya wengi tunaamini mabusha ni kwa wanaume peke yake, lakini hapana, mabusha hata wanawake wanapata.
Si nimekwambia?
Yapo alafu mabaya sana yale.
Eneo hilo daktari.
Ya kila mama mabaya sana kuangalia hata unaona haya kabisa.
Hebu iweke vizuri.
Na ndio anaogomba kula dawa haswa.
Wanawake pia wanapata mabusha.
Babu anataka aweke vizuri.
Wanapata mabusha.
Weka vizuri hapo. Weka vizuri.
Hebu
Na lenyewe linakaa faragha ama kwenye miguu?
Ikishakuwa faragha si ndio inakuwa busha.
Yeah.
Maeneo mengine ndio yanakuwa matende.
Tende. Nikikaa
Alikikaa huku kwingine kwingine ni tende.
ni tende.
Lakini likishakaa faragha ni busha.
Nikikaa faraga ni busha.
Ndio.
Kwa hiyo la kina mama linakaa eneo gani? Faragha hapo.
Hapo hapo faragha, yani kwenye muundo wa faragha za kina mama unakuta zile za pembeni.
Humo humo kwenye faraga.
Sasa zile kuta zile ndo zinavimba, zinajaa maji, zinashuka. Kwa hiyo ukiangalia, yani ukimwangalia huwezi ukarudia kumwangalia mara mbili. Kwa hiyo akishafikia hatua hiyo, mama anajitenga mwenyewe, anakuwa na mawazo mengi, anashindwa kushirikiana na jamii, anashindwa, anapata haya, hawezi kwenda kuzalisha, kwa anakuwa mtu wa kutengwa, anajitenga mwenyewe, anatengwa na jamii. Kwa umaskini unaanzia hapo.
Lakini kwa wanawake hii case ni ndogo.
Haijalishi, tuzungumzie mabusha.
No, nataka nijue, yani kwa wanaume of course wanaonekana na nini na unaona kabisa kwamba wanaenda wanatafuta tiba na vitu kama hivyo.
Tafuta excuse. Nyie sasa mna madela. Nyie mna madela.
Lakini kwa wanawake kesi hii ina ukubwa kiasi.
Hatuwezi kujua kesi yake ni kubwa tu kwa wanaume, kwa sababu kama alivyosema ndugu yangu Ambakise, ni kwa sababu lile la kina mama huwa alivimbi kama la
Mbona lile?
Busha. Alafu ana madela dokta.
kama lile la wanaume. Na kwa sababu halivimbi vile kina mama na nguo zao na kujisitiri sana, halionekani na jamii. Kwa hiyo anaumia yeye mwenyewe, yaani anajinyanyapaa yeye peke yake kwenye nyumba yake na dela lake na manguo yake, kumbe tatizo linazidi kuwa kubwa.
Na dela lake.
Na wataalamu wanajua ni kwa kiasi gani wanakutana nayo. Kwa mpaka tunaongea manake tatizo lipo. Kwa wananchi wanatakiwa kukingwa wasifike kwenye hatua.
Pedo hapo tena haina kazi.
Na ikishafika, unajua bahati nzuri kwamba kwa wanaume unaweza ukafanyiwa upasuaji ukaondoa, lakini kwa mwanamke akishapata hakuna upasuaji.
Mbwela.
Kwa utapata tu ile huduma saidizi ili usipate maambukizi mengine zaidi na kusafishwa, unafundishwa namna ya kulisafisha na hivyo ili usifike hatua mbaya sana.
Really? Na kadri muda unavyoenda na lenyewe linaendelea kukua.
Kama haujapata matibabu na hujapata huduma ile ya kusaidizi, ukikataa dawa linaendelea kukua, inaweza kupelekea huko mbele ukapata kansa na vitu kama hivyo.
Ukikataa zile dawa tunazotoa.
Good morning. Habari za asubuhi.